Mimi napishana nao sasa hivi, wananiwashia taa hivi ya gari like, "Hi madam." Mafanikio yangu makubwa ni kuona kwamba I make a difference in people's lives with my dream. I see it all the time. Nikikuelezea tunafanyaga, tunawarekodi maisha yao, tunawafata mpaka manyumbani kwao. Unaona mtu tumemtoa barabarani, alikuwa anauza mayai. Mimi napishana nao sasa hivi, wananiwashia taa hivi ya gari like, "Hi madam."
Ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu ni safari ya miaka, hatimaye unavuka mipaka sasa, kuisimamisha hapo ilipofika na kuweza kuzalisha hivyo vipaji ambavyo vimeenda katika kada tofauti tofauti.
Sio rahisi, ni ngumu, ni ngumu sana.
Mm-hmm.
Sidhani kama kuna show ambayo ya vipaji kama ya vyetu East Africa ambayo ime sustain season 15. Wanaanza na wana budget kubwa, inashindikana kwa sababu ni it's a bit cumbersome. Nahitaji uwe na passion na hicho kitu, yani uwe na extra passion. Ukifanya kwamba unafanya ili labda iwe na manufaa ya kifaida ya kifedha na nini, utafail. Kwenye kipindi unaona one hour watu wanachekacheka, lakini the muscle behind the show is not a joke. Mimi ninaibua vipaji, namulika vipaji pale. Inachotakiwa kufanyika hapa, mimi nikishafanya hiyo kazi, inatakiwa zitokeze record label, ma managers, tumapokezana kijiti hapo.